Kuna wamama wawili hapa ambao mlishawahi kuwa wakuu wa mikoa zamani. Najua kazi zenu. Mmekaa nje nadhani kwa miaka 5 6, na ni imani yangu kwamba hamjasahau. Mtarudi mkafanye kazi kama mlivyokuwa mkifanya kazi. Mwanangu Chalamila, mategemeo yangu umekuwa sasa, akili imetulia. Wewe ni mfanyakazi mzuri lakini mtundu mno. Sasa nilikuacha nje kipindi hicho, nimeamua kukurudisha. Naomba ukakue. Ukue, akili itulie, uende ukafanye kazi ukanisaidie eneo ulilopangiwa. Wala hii haina maana kwamba ndio umemaliza, ukikaa hapo umekaa na kuangalia kwa karibu sana. Mwenzetu Bwana Suleiman aliyekuwa kamishna wa magereza, nimeamua kukuleta uraiani. Umetoka jeshini, umeingia kwenye jela, sasa uko uraiani. Angalau uone uraiani kuna nini. Lakini jeshi unaliacha huko ulikotoka. Kule ni uraiani. Kuna kanuni, sheria zake na kila kitu. Nenda kashirikiane na utakao wakuta mkafanye kazi. Hiyo ni kwako pamoja na makana. Lakini makana walikuwa wakuu wa wilaya, kwa hiyo wanajua vizuri yaliyoko. Wametoka ngazi ya wilaya wamekwenda ngazi ya mkoa. Kwa hiyo naomba mkafanye kazi. Na makana hatuwatarajii kuvaa kombati mkiwa wakuu wa mikoa. Kwa hiyo kombati zipumzike mpaka mtakaporudi jeshini. Kwa hiyo niwaombe sana, tunakwenda tukahudumie wananchi. Chalamila upo? Upo? Haya. Wale wanaokuja na mabango sasa kawaambieni tena, andikeni tu. Japo maneno gani nyie andikeni tu, njoni nayo kesho. Yakija mabango manake wananchi wanalalamika. Na kama wananchi wanalalamika, wewe niliyekuamini kwenye hilo eneo hufanyi kazi yako. Practice ni kwamba ukisikia kiongozi anakuja, waziri mkuu anakuja, mapema mna survey mabango, mnayakusanya, mnayaweka huko. Mnawanyima wananchi mdomo wa kusemea. Kama hutaki mabango, nenda kafanye kazi yako. Mwananchi akija na bango, ile ndio mdomo wake wa kulalamika, hana mwingine. Mdomo wake mwingine mbunge. Mbunge inategemea anataka kusema nini bungeni, anataka kuacha nini bungeni. Lakini akiona hasemewi, mdomo wake ni hilo bango kiongozi anapokwenda. Sasa mimi nilisema sitaki kuona mabango kwa maana kwamba mwende mkafanye kazi zenu. Mkifanya kazi zenu mwananchi hatakuja na bango. Lakini kama kuna bango kwenye eneo, ina maana viongozi kule hamkufanya kazi zenu. Na ile ndio njia pekee mwananchi anaweza kusema. Kwa hiyo niwaombe sana, nendeni kahudumikieni wananchi. Baada ya kusema hayo, nirudie tena kuwashukuru wote waliokuja kuwa nasi hapa katika sherehe hii. Niwapongeze mlioteuliwa, lakini pongezi hizi zisiwalevye, pamoja na wakuu wa mikoa na marasi kule ambao mmerudi kwenye nafasi zenu au mmebadilishwa, mmepelekwa kwengine. Ni kuaminiwa na kuombeni, kafanyeni kazi zenu. Kwa wale wa mashirika, ukweli ni kwamba mashirika yetu hayafanyi vizuri. Hayafanyi vizuri. Machache sana yanayofanya vizuri. Kwa hiyo tumewapeleka huko, kasimamieni mashirika yafanye vizuri. Mimi najua miaka iliyopita kuna kipindi maalumu mashirika lazima yatoe dividend. Na kwa sababu hayakuwa yana perform, wengi wenu mliingia mabenki huko mkakopa, mkaingia wapi mkakopa, mradi unalinda kibarua chako, unapeleka cheki tarehe fulani, cheki hii hapa shirika limecontribute. Lakini kumbe uzalishaji ni zero. Kwa hiyo muende mkazalishe, kasimamieni mashirika. Lakini la mashirika tutalifanyia kazi yake maalum na tutaitana siku maalum kwa wale watakaobahatika kupata imani ya kuendesha mashirika yaliyokuwepo.
Kwa hiyo nyinyi ambao mmekuja leo kwa ajili ya kiapo, nendeni kasimamieni. Wengine wala sijajua mlikuwa hamjaapa, tayari na malalamiko yenu na kuwapa mlikuwa hamjaapa. Kwa hiyo chochote ulichokuwa ukifanya kajirekebishe. Kajirekebishe. Kajirekebishe ili angalau basi upate miezi 6 7. Kwa sababu kama unafanya vibaya, nilisema sitashauti na mtu, nitaondoa tu na kuweka mwingine. Kwa hiyo kajirekebisheni, kafanyeni kazi zenu vizuri. Baada ya kusema hayo, niwashukuru, asanteni sana.